Kwa majina naitwa Kilio Mnyoroka, ni afisa uwezeshaji vijana na wanawake kutoka taasisi ya Nyakitonto Youth for Development Tanzania, NYDT. Tumepata nafasi kama taasisi kushiriki na wadau wengine ikiwemo pamoja na serikali kwenye maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo kwenye manispaa ya Kigoma Ujiji yamefanyika leo tarehe 6 mwezi wa 3. Tukiwa kama taasisi ambayo tunawezesha wanawake na vijana, imekuwa siku ya furaha kwetu kuwa miongoni mwa wadau ambao wamesherehekea siku hii, kwani ni sehemu ambapo na sisi tumeweza kushare experience na wenzetu, lakini pia na wanawake ambao wanatoka katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Kama kauli mbiu inavyosema mwaka huu kwamba mwezeshe mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na jamii. Hivyo tunasema kwa Kiingereza invest in women to accelerate progress. Tumefurahi sana na kupitia maadhimisho haya sisi kama NYDT tumetumia hii platform au maadhimisho haya, sherehe hii kama ni sehemu pia ya kuhamasisha masuala ya kupambana na udumavu. Tumeweza kushare na wenzetu namna gani tunaweza kujikita katika uzalishaji wa maharage lishe Tarubini 6, lakini pia mahindi lishe, ili wanaporudi nyumbani wawe wajumbe wazuri kwa wengine na kuweza kusambaza elimu hii ya maharage haya ili tuweze kupambana na swala zima la udumavu katika mkoa wetu wa Kigoma. Hivyo basi kutumia fursa hii ya maonyesho tumefikia wanawake wengi zaidi kwenye kuwapa elimu ya maharage lishe, lakini na umuhimu wake mwilini, lakini pia umuhimu wake katika swala zima la mazingira na namna gani yana faida ukilinganisha na maharage mengine. Kwa hiyo tunafurahi kuona kama taasisi tumewafikia wanawake wengine kupitia siku hii ya wanawake kwenye swala zima la elimu ya lishe, lakini pia namna gani wanaweza kwenda kuwafikia wengine kuwapa elimu ya lishe na namna tunavyoweza kupambana na udumavu hasa katika uzalishaji wa maharage lishe Tarubini 6.